Shukran sana Masombo. Na kwingineko, mbunge wa Thika Alice Nganga sasa anamtaka Rais William Ruto kurejesha upya hukumu ya kifo nchini ili kuzuia ufisadi ambao unazidi kukithiri na ambao unaendelea kuvunja juhudi za Wakenya ambao ni walipa kodi. Nganga ameelezea kuwa maafisa wote wa ufisadi wanastahili kunyongwa ikiwa adhabu kwa uhalifu wao, akikariri kuwa matendo yao yamekuwa na athari mbaya kwa maisha ya Wakenya.
Kana agĩka obici ya Kĩrĩma Mbogo.
Hawezi kutembea, anataka wheelchair. Yule mama yule masi akiitishwa.
Ni challenge tutatupia kwa wazazi na watoto. Ni vizuri.
Ni watoto wetu, ni wazazi wetu, ni dada zetu, na tunafanya registration ndio tuwe na data yao, na tena wa registered wajulikane hata na serikali. Na huku Thika mjini ni wengi sana, both my sub county ya Thika West na Thika East. Siku ya leo ndio siku yetu ya mwisho ya kuwajua. Hata pia mimi ndio nikipatiana basari niwe najua kuna wale nitakuwa naita a different day kuliko wale wengine. Ndio wakikuja na watoto wao tunafanya haraka haraka, wanaenda nyumbani, wanaenda kuangalia watoto wao. Na tena serikali wajue, ndio wakati wa kutumia ile pesa ya Inua Jamii pia wao wawe wana benefit.
Tena ningehimiza serikali za kaunti venye walemavu walipishwi pesa za kodi, hata zile license tunalipishaga kama approve za nyumba, hata nao walemavu wakipeleka plan wanapitishiwa na wasi wakilipa kitu wanapewa waiver. Na tena ningeuliza serikali ya kaunti, mijengo yote ambayo inajengwa huku Kiambu County na hizo kaunti zingine ikubali iwe na accessibility ya watu wenye wako na ulemavu, ili hata nao waweze kusikia ni watu kwa hii jamii yetu.
Saa zingine watu ambao wako na watoto kama hawa tunapitianga challenges nyingi sana. Unaona saa zingine unahitaji kwenda mahali huwezi enda juu huna mtu wa kumwachia, na si watu wote ambao wanaelewa watoto kama hawa. Kwa hivyo wakati huu tunashukuru mheshimiwa wetu, maana ametuwaza akatufikiria, na tunashukuru kwa sababu sio wengi wanaweza kaa wawaze watu kama hawa. Kwa hivyo tunapitia challenges, lakini Mungu anatusaidia na tunawezana na hawa watoto, maana ni wetu.
Tunaona zile nchi zingine ambao they are very serious ya kwamba pesa ikiokotwa, na sisi tumesema we are ready, naye watu watumie hizo pesa vilivyo. Hakuna kukula mali ya umma. Mtu yeyote asiguze hiyo pesa, ama yeye amekaa pahali akitegemea hii pesa inakuja. And I am telling His Excellency, wacha iwe funzo. Yeyote ambao atakuwa anapatikana akikula pesa ya serikali na ashikwe ukweli aonekane anakula pesa ya serikali, ni kufungwa mara moja, ama turudishe ile kitu ya kinyongo. Tukinyonga mmoja, bas corruption nchi ya Kenya itaisha.
Namnam, kwa masuala ya afya sasa, wagonjwa wa saratani na waliopona sasa wana